Rafiki yangu, huu mwaka nakuomba unisaidie sana, yaani uweze kunipa sapoti kubwa ili niweze kufanya vizuri kwenye mauzo yangu. Si unajua tena, ukinisapoti vizuri, nini ambacho huwa nakupatia? Yaani nitakupa kamisheni nzuri sana. Si unanielewa eh? Yaani naomba ujitahidi. Mi najua unaweza. Tumia nguvu zako zote, marafiki, majirani, yaani unisapoti mimi ili niweze kuuza product nyingi za ile kampuni. Mimi nikiwa kwenye namba 1 au namba 2, nikifanya vizuri, unajua ni kitu gani ambacho huwa nakupa. Si ndio rafiki yangu? Naamini utanisaidia bila kusita. Jamila rafiki yangu, wala huna haja ya kuniambia yote hayo. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Mimi nitafanya kila namna, nitatumia mbinu zote. Nitahakikisha wewe utakuwa kwenye namba 1. Yule ambaye anakuaga siku zote naamini tutamtoa. Yaani nitatumia nguvu zangu zote. Usijali kuhusu mimi. Nadhani unanifahamu vizuri. Asante sana Debora. Nashukuru sana kwa moyo wako wote wa kujitoa kwa ajili yangu. Wewe unanijua vizuri. Mimi mambo yangu yakienda vizuri, mimi huwaga sikwepeshi kwepeshi. Mimi najitoa kwa moyo mmoja. Nashukuru sana rafiki yangu. Yaani tutahakikisha sisi tutakuwa on the top. Yaani hadi majirani wanijue mimi. Hata mtu mwingine yote ambaye anataka kuwa top, nakwambia tutamtoa. Yaani ukiweka hizo nguvu zako na mimi nikiongeza na za kwangu, naamini tutakuwa namba 1. Asante sana Debora, naamini hautaniacha. Mimi nakutegemea wewe. Wala usijali kuhusu hilo rafiki yangu. Kila kitu kitaenda sawa. Halafu, hivi unajua kuna jirani mmoja hivi amehamia maeneo pale mtaani kwenu. Ni kama nyumba mbili tu kutoka pale kwako. Umeweza kuongea naye? Maana kama ni mtu mpya, anaweza akaongezeka katika sapoti yetu. Au bado hujajua kama kuna mtu mpya katika ule mtaa wenu? Wow, ni ya kweli hayo? Kama ni kweli nitafurahi sana. Itabidi nikajipendekeze kwake, nimkaribishe nini mtaani kwetu, anijue vizuri, yani nitampelekea na zawadi, nijifanye nampenda sana. Ili mradi tu awe upande wangu. Si unanijua mimi? Sikwepeshi kwepeshi. Yaani kila mtu nataka awe upande wangu. Yaani nitajipendekeza kwa kila namna, ili mradi tu wawe wananunua product kutoka kwangu. Haki ya Mungu, mimi tena nakujua vizuri rafiki yangu. Wewe tena, huu mtaa lazima wote wakujue. Hakuna ambacho kinapita bila wewe kufahamu. Kwa hiyo mwenzangu, nenda fanya yako. Fanya yako uhakikishe huyo mgeni huyo anakuwa upande wako. Hakuna kumpoteza. Mimi pia nitaongezea support yangu kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo nakuachia wewe kwa sababu ni jirani yako. Dada, habari yako? Nadhani wewe ndo mgeni uliyehamia hapa mtaani kwetu. Uko poa wewe? Poa za kwako. Mi naitwa Amina. Ya, ni kweli nimehamia hapa ya juzi. Kumbe wewe pia ni jirani yangu. Wow, nashukuru sana kukufahamu Amina. Karibu sana mtaani kwetu. Zamani ulikuwa unaishi wapi? Zamani nilikuwa naishi sio mbali sana na mtaa huu, ila nikaamua ngoja nihamie huu mtaa maana ni naona kuna utulivu zaidi kuliko nilikokuwa naishi zamani. Oh, basi sawa, hakuna shida. Karibu sana mtaani kwetu. Sasa hizi ni zawadi ambazo nimekuletea. Nadhani utazifurahia ukianza kuzitumia. Karibu kwa kweli, karibu sana. Wow, nashukuru sana kwa product zako. Ila hata mimi pia nazisupply hizi product na huwa nazitumia na nawauzia pia wateja wangu. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Ninazo pia. Oh, kumbe unazifahamu hizi product. Basi hakuna shida. Mimi nilidhani labda hujawahi kuzitumia ndio maana nikakuletea. Basi karibu tena mtaani kwetu. Tuendelee kuwa majirani wema. Tutaonana basi baadaye. Oh, wala usijali kuhusu hilo. Hakuna shida kabisa. Kuwa na amani. Basi tutaonana baadaye Mungu akipenda. Aise, kumbe ujirani ni mshindani mwenzangu kwenye kampuni. Sikuwa nategemea kabisa. Nimejisikia vibaya sana aliponiambia anajua zile product. Ah, sasa itakuwaje sasa? Mimi nikajua nimepata mteja mpya. Nitafanyaje? Na mimi nataka niwe position namba 1. Itabidi nifanye mbinu, nifanye namna, niweze kumchunguza zaidi. Niweze kujua position yake katika kampuni. Je, huwa anakuwa position ya ngapi?
Na uwezo wake wa kufanya kazi ukoje. Nimeshapata mshindani sasa. Nitafanyaje? Nitajuaje kama ni ana position ya ngapi? Na ninajua jina lake moja tu la Amina. Nitapata wapi jina lake la pili? Itabidi niingie Facebook. Labda naweza nikaona picha yake anayotumia na mwishowe nikajua jina lake la pili ili niweze kumsearch katika kampuni. Wow, nimefanikiwa kumpata. Japo hajawahi kuposti kitu chochote, lakini nimeona picha yake. So jina lake la pili nimeshalijua. Hii itaniwezesha niweze kumsearch katika listi ya majina ya kampuni, niweze kujua yeye huwa anakuwa nafasi ya ngapi. Itabidi nifanye hiyo kazi sasa hivi. Ameanza kuniumiza kichwa sasa. Mungu wangu, nimeshamuona. Si ndo huyu hapa? Haiwezekani, haiwezekani. Kumbe yeye ni namba moja. Kumbe huyu ndio alikuwa anatuongozea siku zote. Aisee, na nilikuwa simjui. Ameniharibia sasa, ameshaniharibia. Nitafanyaje sasa? Mimi ndo nataka niwe namba moja na wala sio yeye. Aisee, itabidi nifanye kitu. Nitatumia kila mbinu ambayo itawezekana niweze kumwondoa katika listi hii na mimi niweze kuwa namba moja. Haiwezekani kabisa. Binti yangu, usisahau kufanya maombi ya ile program. Si unajua ukifanya mapema ndo rahisi eh? Kwa hiyo inabidi ujiandae vizuri. Ukianza mapema utaandaa kila kitu chako vizuri, lakini ukifanya katika nyakati za mwisho unaweza ukajikuta unasahau vitu muhimu. Sawa eh? Fanya mapema ndo muhimu. Mama, mimi nafahamu hilo, lakini mama, si unanijua mwanao vizuri. Mimi siko vizuri katika mambo ya kuandika andika, sijui essay, sijui nini. Wewe si ndio uko vizuri mama katika kuuza sera zako, na ndio maana unafanya vizuri katika kazi yako. Kila siku unakuwa on the top list. Sasa mama, unaonaje ukinisaidia kuiapply hii program? Yaani natamani sana kuifanikiwa kupata, lakini nikiapply mwenyewe nina wasiwasi naweza nisipate. Mama, tafadhali naomba unisaidie kuapply ukiwa free, tafadhali unipe support yako mama. Eliza mwanangu, nakujua vizuri sana katika haya mambo, hauko vizuri, na ndio maana nakwambia uanze mapema. Mimi ni kweli nitakusaidia, ila inabidi uanze peke yako. Mi najua vizuri sana mambo yako ni teknolojia, yaani uko vizuri kwenye mambo ya teknolojia, hakuna kitu kinachokushinda. Na mimi ndio huko mambo ya teknolojia, na mimi sina habari nayo, ila kwenye mambo ya mauzo, sijui mambo ya kuandika andika essay nini, niko vizuri mama yako. Usijali mwanangu, lakini anza kuandika sehemu ambayo utashindwa, mimi nitakusaidia. Sawa mwanangu? Asante sana mama, najua uko vizuri na mimi utanisaidia vizuri. Haya mama, mimi nitaanza kuiapply taratibu. Pale nitaposhindwa nitakwambia. Haya mama, wewe na kazi njema. Sawa Eliza, acha mimi niende. Jipangie ratiba yako vizuri unapofanya mambo yako. Kila kitu kinatakiwa kiende kwa muda. Tutaonana basi jioni. Ah, hebu acha ninyooshe miguu kidogo, nimechoka kukaa ndani peke yangu. Labda naweza nikakutana na marafiki wapya na nini. Ah, huu mtaa umetulia hatari. Sijui kama kuna watu huu mtaa wanaoishi. Mbona hamna watu kweupe barabarani? Majanga. Acha ninyooshe miguu, nikichoka nirudi nyumbani.